Mtazamaji wa HabariKwanza, yes, natumaini uko salama na uko njema kiafya, lakini kwa wewe ambaye pengine hauko salama, basi tunakuombea heri na Mwenyezi Mungu akujalie afya. Yes, kama ilivyo ada ya HabariKwanza, leo hii tunakuletea uchambuzi wa kisheria. Sana sana tunaangalia kisheria kwa sababu tunaamini wewe ni mmojawapo kati ya watu ambao wameandikisha mali zao majina ya watoto wao. Yes, inawezekana ikawa nyumba, inawezekana ikawa gari, inawezekana ikawa ni kiwanja, inawezekana ikawa mali ya aina yoyote ile ambayo kama mzazi na kwa mapenzi ambayo unayo kwa mtoto wako, basi ukasema okay, ngoja niandike hii nyumba kwa jina la mtoto wangu au la watoto zetu, kwa sababu sisi tunahangaika kutafuta kwa ajili yao. Sasa leo tunaangazia kisheria, ili suala limekaaje ama lina athari gani kisheria. Tunaye hapa wakili Henry Mwinuka kutoka Avis Legal. Yeye ataenda kutujuza kisheria inasemaje kuhusiana na suala zima la mzazi kumwandikisha mtoto kama mmiliki wa mali.
Kwa majina anaitwa Henry Mwinuka, ni wakili kutoka Avis Legal. Kuna jambo kidogo nafikiri linaleta maswali, lakini inge vizuri tungelifafanua na kuliweka sawa. Jambo lenyewe linahusisha masuala ya ardhi na nyumba, umiliki. Kwa mfano, ni kawaida kwa wazazi wengi na au walezi kuandika majina. Ni kitu ambacho kinaruhusiwa kisheria kuandika majina ya watoto wao kwenye hati za nyumba au viwanja ambavyo wanavimiliki. Ni kitu ambacho kinakubalika kisheria wala hakina tatizo lolote. Na mara nyingi wazazi huwa wanafanya hivyo mapenzi mema kwa watoto wao au katika kuhakikisha kwamba hizo mali hata ikitokea kesho na kesho kutwa wao hawapo, basi zinakuwa chini ya watoto wao, kutokana pia na baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kwenye jamii, hasa watoto wa marehemu na nini kudhulumiwa au na kubaki hawana chochote na kushindwa hata kujikimu. Lakini sasa wakati tuna hilo linafanyika, inawezekana wazazi wengi au walezi ambao huwa wanafanya hivyo huwa hawafahamu nini madhara yake kisheria au sheria inachukuliaje hatua hiyo. Huyu mtoto akifikisha miaka 18 anakuwa ana umri wa mtu mzima. Katika hali ya kawaida anakuwa anaruhusiwa kuingia kwenye mikataba kisheria. Sasa ikiwa mtoto anafahamu kwamba aliandikishwa jina la nyumba au kiwanja, basi kwa muda huo hata kama wazazi watakuwa bado wazima, yani kwa maana Mungu bado hajawachukua, mtoto huyo anakuwa na haki ya kisheria kuuza nyumba hiyo au kuwaondoa, kwa sababu nyumba ni ya kwake. Na mtu mwenye nyumba anaweza akaamua chochote ambacho anataka kukifanya na nyumba hiyo au kiwanja hicho. Kwa anaweza akauza, anaweza akawaambia wazazi hao waondoke, labda hataki wakae tena hapo, au anaweza akaipangisha, aidha akaamua kuwapangisha wenyewe kama wataweza kumudu gharama za kuipangisha kwa vile ambavyo atapanga, au kupangisha watu wengine, au kufanya jambo jingine lolote, au kuchukulia mkopo benki na kwenye taasisi nyingine za kifedha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wazazi kwa mazingira hayo hawatakuwa na chochote cha kufanya. Itatakiwa aidha waondoke au kama mtoto ataamua kuwapangisha itabidi basi wao wapange hiyo nyumba, hamna namna kisheria. Ijapokuwa kuna namna nyingine ambayo wazazi wanaweza wakafanya kuliko hiyo ya kuandika majina moja kwa moja. Kuna namna ya kufanya ambayo nafikiri tutaijadili kwenye sehemu itakayofuatia, ili watu waweze kufahamu vizuri.